Mambo vipi? Wanaita Sammy Brown ni afisa wa habari kutoka jimbo la Kawe katika mchezo wa redi, na siku ya leo nimekuja kuripotia matukio mbalimbali ambayo yanawaka kipande hichi cha Boko, kata ya Bunju. Na siku ya leo nimekuja kuonyesha mchezo mshindi wa tatu anaenda kutafuta kitita cha shilingi za Kitanzania 300,000 kwa mshindi wa tatu katika mashindano haya yaliyodhaminiwa na Mheshimiwa Gwajima. Bwana, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu, maana utakuwa wa kwanza kupata taarifa na habari kemkem. Shout out.
Mwisho mwisho. We, ala mwisho. Kule mstarini bwana, mstarini. Mstarini. Kule.
Kiongozi habari?
Nzuri nzuri mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Sami, ni afisa habari wa mchezo wa redi kutoka jimbo la Kawe, na siku ya leo tumekuja kuangalia namna gani mshindi wa tatu anapatikana, ila tumeweza kuona timu moja imekuja, timu nyingine haijaja.
Naam. Naam.
Je, kwa upande wako kama mjumbe na kiongozi wa timu hii, salamu zako ni nini kwa upande wa pili au shida ni nini kwa upande wa pili?
Mimi kwa kweli nimesikitika kutokuona wenzetu wamefika, na timu yangu ilijipanga kuchukua pointi 3, lakini tumesikitika baada ya kutokuona wenzetu wamefika, lakini sasa sijajua kwa kweli sababu zilizofanya mpaka wasifike, lakini labda viongozi mjaribu kufuatilia muone sababu ilifanya wenzetu wasifike nini, lakini kwa kweli siwezi kujua sababu yote ilifanya mpaka wasifike.
Ndio. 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 Au wamewaogopa?
Hapana, mkuu, siwezi kusema wametuogopa kwa sababu siwezi kusema kwamba wametuogopa, hapana, kwa sababu changamoto ni nyingi.
Ndio.
Naweza nikasema wametuogopa, pengine labda kwa kuta walikuwa na changamoto nyingine.
Kweli kabisa.
Sasa kwa kweli siwezi kujua, lakini siwezi kukiri moja kwa moja kwamba wametuogopa, hapana.
Ndio.
Ndio.
Naam, mheshimiwa, sasa mchezo wa redi tukiachana sasa na robo finali ya leo, mchezo wa redi kwa sasa hivi unavyoona, ulipotoka na unapoelekea, mchezo wa redi unakuwa katika hali gani na upo katika hali gani mpaka sasa?
Mchezo wa redi kwa kweli mpaka sasa hivi unakuwa tena, unakuwa kwa kiwango kikubwa, unakuwa kwa kiwango kikubwa, isipokuwa dosari zipo tu za hapa na pale, lakini tunakwenda na imani zitarekebishwa.
Ndio. Ndio.
Dosari kwa mfano, wachezaji unakuta saa ingine wanalalamika kwamba kuna timu imeonewa. Lakini hizi changamoto za hapa na pale, lakini tunakoelekea na imani changamoto hizi zitaenda kutatuliwa.
Asante sana mheshimiwa. Je, ukipata sasa nafasi nyingine ukutana na mheshimiwa mbunge hapa, utamshauri nini kwenye swala zima la redi, hasa leo ni robo finali, utamshauri kitu gani madi aweze kuongeza katika namna moja au nyingine madi kuweza kukuza mchezo wa redi?
Nitakapokutana na mheshimiwa mbunge sasa nitamshauri kwa zawadi kidogo ajitahidi angalau apandishe ili mashindano yazidi kunoga na wachezaji wazidi kuwa na munkari. Zawadi ile ipande kidogo ili kuweza kushawishi wachezaji waweze kuwa na munkari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu zawadi ikipanda kidogo na wachezaji kidogo watakuwa na munkari wa ligi.
Basi nikushukuru sana mheshimiwa, uwe na ushangiliaji mwema na pointi zako tatu leo na ushindi wako.
Asante mheshimiwa, basi nakushukuru, nikutakie kazi njema.
Shukrani sana.
Asante sana mheshimiwa.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama unavyoona mbele yako hapa ni refa wa mchezo wa rede, na leo alikuwa ni mwamuzi wa kati. Hivyo basi tuweze kupata mawili matatu kuongea naye. Na kiongozi, habari yako?
Salama, mzima wewe?
Naam. Mimi mzima kabisa. Kwa majina naitwa Sammy Brown, ni afisa habari wa mchezo wa rede kutoka jimbo la Kawe. Sijui mwenzangu unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Joseph, natokea Boko, ni refari.
Naam, mheshimiwa, leo timu moja ijaja na utaratibu upoje kama timu ijaja?
Taratibu unajulikana, endapo kama timu moja ikufika, timu iliyofika itachukua pointi zote tatu na magoli matatu.
Ndio. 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 Ndio.
Ina maana katika hii hatua ambayo ilikuwa imefika kutafuta mshindi wa tatu, sio pointi tena, tunasema imechukua ubingwa, yani ushindi.
Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba wao watahesabika kuwa ni washindi watatu wale waliofika.
Ndio. Na wapinzani hawajatoa barua yoyote au taarifa yoyote kwamba wao leo watakuwa na udhuru hawataweza kufika?
Hapana, sijapata uzuru yoyote nikiwa kama refari kutoka kwa viongozi wangu.
Na mwito wako nini sasa kwa jamii ambao na timu nyingine ambazo zinazocheza redi, kwa mfano siku ya leo kama hatua muhimu sana kama yeye hajaja, wito wako nini kwa timu nyingine ambazo zinaendelea na mashindano katika jimbo hili la Kawe?
Mimi naamini kabisa nafasi ya tatu nao ni nafasi, tusivunjike moyo. Unajua wengi wakishatoka kwenye nusu finali, nafasi ya tatu wanaichukulia kawaida sana.
Ndio.
Hebu tusivunjike moyo, tuje kile kile, unaweza ukapambana ukachukua kile cha mshindi wa tatu.
Kweli kabisa. Ndio.
Heri kupata kidogo kuliko kukosa kabisa.
Ndio. Kweli kweli. Naam. Na katika mashindano haya watu wanasema oh sijui nini. Je, mshindi wa tatu anaweza kupata nini na mshindi wa kwanza anapata kitu gani na wa pili anapata kitu gani?
Nilivyosikia mshindi wa kwanza ana M,
Ndio.
Ndio.
Wa pili ana 5, huyu wa tatu ana 3.
Ndio.
Sasa ukiwa wa tatu una 3 umekosa nini?
Ah, kweli kwa kukosa kabisa bora upate 3.
Kabisa.
Basi shukrani sana mheshimiwa, na kutakia wakati mwema na mchezo mwema ijayo.
Na wewe pia.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo hapa na kamisa wa mchezo huu. Naye ana mawili matatu ya kueleza, naye tutaongea mawili matatu. Na kiongozi, habari yako?
Safi.
Naam, kwa majina naitwa Sammy Brown, afisa habari wa mchezo wa rede kutoka jimbo la Kawe. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Chumita.
Ndio.
Ni referee.
Ndio.
Ni referee wa mchezo wa rede, lakini pia ni katika mchezo wa leo ambao umepita dhidi ya shina namba 7 kwa namba 6 nilikuwa kamisa wa mchezo.
Ndio.
Na matokeo ya leo, shina namba 7 ameibuka kidedea kwa ushindi wa alama 3 na magoli 3 kutokana na mpinzani wake shina namba 6 hakutokea uwanjani. So kisheria amepewa pointi zake.
Naam, je, kuna taarifa yoyote kati ya shina hilo ambalo halijahudhuria kuhudhuria nusu nini mshindi wa tatu leo, kuna taarifa yake yoyote labda ametoa kabla ya nini ya mchezo?
Taarifa rasmi hazijafika ofisini. Kwa maana sheria zimefuata mkondo wake na aliyeshinda kashinda.
Na kisheria kabisa, mtu kwa mfano sasa ndio leo siku yake ya kutafuta mshindi wa tatu na akapata hudhuru, inabidi atoe taarifa baada ya masaa mangapi au kabla ya masaa mangapi ili mradi aweze kutoa taarifa yake iweze kueleweka?
Kisheria masaa 8 kabla ya mchezo hudhuru itasikilizwa, lakini pia itategemea na hudhuru yenyewe.
Ndio. Naam.
Kimsingi kabisa udhuru ambao ni kubwa kusikilizwa ni kifo.
Ndio.
Vinginevyo ni hali ya hewa na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kulingana na sheria zetu na mechi ya leo ilivyoenda, hatukupokea taarifa yote kutoka kwa mpinzani Amin shina namba 6 kutokana na mchezo leo kwa leo.
Naam. Ndio. Ndio. Naam, je, kwa mfano kwa timu ambayo haijaja hivyo, je, kuna faini yote inaweza kupewa maana hajatoa taarifa na hajaja uwanjani? Je, kama chama cha michezo ya rede huku, je, kuna faini yote au kuna protocol yote inayofuatwa kuzidi ya timu hiyo ambayo haijaja?
Yes, faini zipo.
Ndio.
Faini zipo na kuna adhabu mbalimbali.
Ndio.
Kwa adhabu ambayo itachukuliwa ni jukumu la kamati ya michezo.
Naam.
Kwa tuachie kamati ya michezo, watakaa chini wataangalia ni hukumu gani ifuatwe, lakini kanuni zinaelezea nini kifanyike.
Ndio. Naam, mwito wako nini sasa kwa timu nyingine ambazo zinazidi kushiriki mashindano hasa katika jimbo la Kawe, maana kuna mashindano yanaendelea kule Mabwe, wengine wanaendelea Wazo. Je, wito wako nini kwa timu nyingine ambazo zinazoogopa? Maana inaonekana kwamba ametoka kucheza nusu finali, amekosa nusu finali, atabidi atafute mshindi wa tatu na mtu anaogopa, yani kwa tafsiri nyingine. Je, wito wako nini kwa timu hizo ambazo zinaogopa mpaka sasa?
Wito wangu ni kwa wachezaji tu kuwa na morali na viongozi kusimamia kiweledi kabisa mchezo huu pamoja na viongozi mbalimbali wa chama ambao wanasimamia mchezo huu.
Ndio. Naam, kiongozi, asante kwa maelekezo yako dhahiri na yapo straight kabisa. Hivyo basi kwa nafasi nyingine tena sasa, ukipata sasa kuwapa kwa shauri viongozi ambao wa mashina na timu husika kwamba unawashauri nini kuhusu lazima timu zao zinapokosa kuja katika viwanja, nini kifanyike au nini kiongezwe au ni kitu gani kifanyike ili kwa watu wao waweze kupata elimu ili iweze kupunguza hili sakata lililotokea kama leo?
Kikubwa ni kujua faida ambazo wanazipata wanapokuja uwanjani.
Ndio.
Ukiangalia kimsingi kama tukio la leo lilojitokeza, shina namba 6 hajatokea uwanjani, ni hasara kwao.
Ndio.
Wamewapa nafasi shina namba 7 kupata fedha taslimu 300,000 bila kucheza mechi, bila kutoka jasho lolote.
Ndio.
So unaona kuna faida unapoleta timu uwanjani kwa sababu huwezi jua nini kitatokea. Leta timu, cheza, ujue kipimo chako. Sawa eh?
Ndio.
Eti sawa.